Rastaman, Rastaman.
Ah, vipi bana?
Ah, niambie ndugu yangu.
Ah, salama.
Vipi?
Ah, safi kabisa. Vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu bwana.
Vipi kwanza jambo lako?
Mimi jambo langu bwana linaenda kama Mungu anavyotaka bwana.
Ndio.
Siku hiyo nasubiri ving'ola pale. Mipwimbwi pwimbwi tena ya kutosha, mibodyguard. Umeona waziri hawezi kuja peke yake nyumbani kwangu bwana. Mimi siku ndio tena natamba mimi Aslay yuko nyuma yangu natamba. Yaani mambo yanakuwa tena mwemwelu mwemwelu, bwiha bwiha. Siku kila mtu nampulizia perfume, nanunua perfume nyingi.
Ndio.
Sitaki mtu anainuka kikwapa siku hiyo nyumbani kwangu. Oga nyumbani kwenu, pendeza uende mjini.
Ushamuona kwanza?
Sasa mimi nimuone wa nini kama ameshaonana na mjomba wangu wakapendana, maskini ya Mungu. Mimi nasema tu toshekeni na mishahara yenu, waende huko wakafie mbele. Mimi nishaozesha, mimi nachukua mali yangu naenda kujibweda mie shamba.
Sasa mbona kama utauziwa mbuzi kwenye gunia?
Kiaje?
Mtu hujamuona alafu unataka ufanye jambo kubwa. Inakuwaje hapo sasa? Eh?
Wewe bwana kwako, mimi naona kwa macho, ila kwako nikijaga kama nakuja kwa daktari.
Wewe unaonaje? Eh.
Lazima unipe ushauri. Na siku zote nakwambia mtu ukiona anakataa ushauri au mgonjwa anakataa si nini dawa, unajua anataka kufanya nini?
Ndio. Dawa kufa.
Kufa. Kweli huyo bwana anasema yuko busy sana, ana vikao vya serikali na nini, kutokana na mshenga alivyoniambia. Sasa mimi ulichonishauri wewe ni bora, na mimi sasa nianze kuhangaika, tupange appointment process, si ndio?
Umuone.
Nimuone.
Au ni tapeli?
Ah, kwenye utapeli wala yupo.
Eh.
We, anapiga simu hadi usiku.
Sio tapeli.
Hamna, namsikiaga hadi mjomba wangu anaongea naye na simu kivibration, ni sauti ya chini, unajua mapenzi ya kuibaiba.
Eh, eh, sauti ya chini kabisa ile. Eh.
Mambo mengine kama anajitukana mwenyewe. Mimi hata nitamtafuta.
Kama una uhakika basi sawa.
Eh. Mimi nitamtafuta.
Umuone kwanza. Umuone.
Nitapanga naye appointment ili tukae tu sasa tuzungumze.
Kaa uzungumze.
Eh.
Sawa.
Bwana Buda, mimi acha nikuache bwana.
Nashukuru.
Amkawinye, kuna siku nilikuja hapo kaniambia shusha jeki. Sasa mimi nashusha jeki mimi gari. Niliona ile pale nyekundu ile.
Si upo gereji?
Nyekundu ile pale.
Upo gereji unataka ufanye vitu hivyo bana, uje ujifunze siku moja moja.
Ndio ile. Jeki yenyewe si ndio ile nyekundu ile pale.
Nyekundu hiyo hapo, zote hizo jeki.
Nyeusi Basi usijali bwana.
Karibu sana.
Ah, hata hapa hata vyakula hamna, nakaribia nini zaidi ya petroli hapa na oil.
Hapa grisi tu, oili tu.
Basi haya bwana. Twende basi haya bwana, basi haya sio.
Haya, karibu sana. Haya.
Ya dada, nimetoka kibaruani moja kwa moja nimekuja huku.
Sawa.
Unanielewa eh? Na nia na madhumuni au lengo la mimi kufika hapa kwako, kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze
Kitu gani tena?
au nina wazo.
Wazo gani?
Mtoto wetu ameshatolewa barua,
Kweli.
lakini kuna kitu ambacho kidogo kinanitia yani wasiwasi au tofauti. Wewe huyo mkwe ushawahi kumuona wewe bwana waziri?
Kaka, hata mimi mwenyewe bado sijamjua.
Hujawahi kumuona?
Bado.
Na mimi sijawahi kumuona.
Ndio.
Unanielewa eh? Kwa lengo na kukwambia hivyo, unajua mama naye kuna kipindi cha katumbua tumbua watu kidogo.
Kweli.
Unaona eh? First lady kuna kipindi cha katumbua tumbua watu. Sasa lengo langu mimi ni muone, tujue je, yuko kwenye orodha ya kutumbuliwa au bado yuko kwenye system.
Sana.
Nia. Maana kama yuko kwenye system kidogo hapo tunaweza tukataja hela kubwa. Umaskini tena bie bie. Sio, unanielewa vizuri?
Nimeshakuelewa.
Lakini kama ndo ameshatumbuliwa likwa jipo au kibiriti upele, tunamtajia vi milioni 20, vi milioni 10, hawezi kukosa wale bado wana udambu udambu. Si unanielewa?
Ndio wazo lako kakangu zuri. Mimi mwenyewe nitaka nishangae. Kakangu ulilitupa hivi hivi. Sasa hilo wazo mimi niko nalo hilo. Ngoja tumpigie simu. Ngoja kwanza.
Ngoja nini, tulia kwanza.
Nataka nikachukue simu kaka.
Dada, mbona una kelele kama mke wa balozi? Kila kesi baba Yusufu afungwa anaamua yeye. Tuliza kelele, tuliza munkari. Yaani wewe kuwa kama Jaiva.
Ongea kaka.
Mimi nikiongea tu wewe sema awe, mambo yanafanya yanaenda. Sasa nikwambie. Kesho mapema mpigie simu mshenga. Amuulizie, umwambie bwana, muulizie mheshimiwa lini ana muda aje kutuona na sisi tumuone tumtambue.
Kweli kakangu, mimi kesho mapema sana nitampigia mshenga.
Ehe, maana unajua wale ni waziri. Wale wana vikao vyao vya serikali.
Kweli.
Unaona wana mambo mengi, wanahudumia sisi wananchi.
Kweli kaka, na sasa hivi mambo ya CCM ya uchaguzi inawezekana yuko mbali.
Ehe. Sasa basi, wewe tulia, kesho mpigie simu mshenga amuulize mheshimiwa ratiba yake ikoje, wakwe zako wanataka kuja kukuona. Kitu simple kabisa.
Sawa sawa. Hapo kakaangu sijali.
Ehe.
Mimi kesho tu nitamtafuta.
Ehe.
Nitamtafuta mshenga.
Ndio.
Halo.
Sasa hizi baba.
Salama tu mamangu.
Kwema tu za huko.
Mungu, tunashukuru Mungu za nyumbani kwenu huko kwa wazima.
Si wazima babangu.
Ndio mamangu.
Sasa baba, sisi tuko tunamtaka baba mkwe afike nyumbani.
Ah, bwana waziri.
Ili tujuane.
Sawa, ni kweli mamangu, kweli lazima mfahamiane bana. Maana mimi ndo nimeleta barua, kila mtu hamjamjua. Kwa lazima mumuone.
Kweli kabisa babangu.
Jambo zuri. Lakini sasa mama, huyu mtu ndo anarudi, alikuwa Dodoma ndo anarudi.
Dodoma?
Yupo njiani. Maanake sasa hapa hata niongee naye kesho kutwa kitu.
Kesho kutwa.
Tu namjua bwana waziri.
Haya sawa babangu, basi utampa pole sana kwa safari.
Haya, haina shida, haina shida, hilo limeisha mama.
Haya.
Vipi hamjafika huko Migwagwa?
Ah, baba bado kesho.
Maana siku ile mama nilifaidi bwana.
Kweli.
Mkiwa mnapika pika vibaba na michuzi na nistua. Mimi nipo mshenga wenu.
Haya, usijali sana babangu. Mungu wangu.
Yaani mimi ndo nimefurahi mama.
Ulishindi mimi mwanangu.
Nitatamba.
Majirani siku hiyo watanikoma. Watanikoma mwanangu. Mungu wangu, yaani siku hiyo
Nimefurahi yani jamani, yani si nitaenjoy vipi siku ya hivyo ndo nipo ndani ya shela.
Sare hizi mwanangu mbili, watanitambua majirani mwaka huu.
Sare mbili.